Yes, yo, hii ni backstage ya Bongo Flava Top 20, wiki nyingine hii tena kupitia East Africa Radio. Unakuwa unaisikiliza hii pia, lakini hii unaiangalia YouTube popote ulipo duniani. Na gemu ya muziki wa Tanzania inakuwa kila siku, na tunavyozungumzia muziki wa Tanzania tunazungumzia muziki ule ambao ulitoka mbali mpaka hapa ambapo upo, na kuna watu ambao wamekuwa mastaa na game inapokuwa kuna vitu vingi ambavyo vinaibuka. Kuna baadhi ya watu ambao labda tulikuwa tunawapuuzia, inabidi tusiwapuuzie tena wawe wakubwa. Waandishi wa muziki, waandishi wa nyimbo ambazo tunazisikia wengi tumekuwa hatufahamu ni kina nani, wapo wapi, na kumekuwa na hii system. Kuna wasanii siku hizi wamekuwa wanajitahidi sana kuwapa credit hawa watu, lakini wadau kama media, naweza nikakiri kama mtu ambaye nipo kwenye media pia, hatujawapa nafasi kubwa sana waandishi, na ndio maana nimeanza hivi. Nipo na mmoja wa waandishi ambao niliweza kusikia sifa zake huyu jamaa kwamba ameandika ngoma nyingi kali, nikasema nitamtafuta, nimempata. Ladies and gentlemen, anaitwa Tommy Flavour. Huyu jamaa ameandika hit song ambayo sasa hivi ni moja ya ngoma kali. Ukiniambia nitaje ngoma tatu kali sasa hivi ni One Day ya Nandy. Huyu jamaa ndo kaiandika. Karibu sana mzee. Eh bana, hebu niambie kwanza watu wakujue. Tommy Flavour ndio jina lako.
Yeah.
Wewe ni nani kiujumla? Karibia mic hapo.
Yeah, mimi naitwa Tommy Flavour, ni artist from BKH Pro Studio. BKH.
Sogelea mic ili wakusikie fresh.
Okay. My name is Tommy Flavour, natokea BKH Pro Company and ni mwandishi wa nyimbo ya One Day ya Nandy and Main Chick ya Maua Sama, and na kazi zangu pia na my official song imekuwa released inaitwa My Love.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo umeandika ngoma mbili, One Day, Main Chick. Zote ni ngoma kubwa. Nataka kujua umefaidika nini?
Kwenye kufaidika kwa sasa hivi ni naweza nikasema kwanza kwenye swala la mimi hilo swala siwezi sana kuliongelea, lakini naweza nikasema management yangu ndo inaweza ikafahamu nimefaidika vipi, kwa sababu wao ndo waliingilia, waliingia makubaliano na management zao hawa wasanii. Kama Nandy walikuja management yake wakakubaliana management yangu. Kuna mambo sasa hivi tunayafanya, baadaye watu watakuja kuona, lakini kuna makubaliano ambayo tumeingia kati ya sisi na management ya Nandy ambayo THT, and then kuna Maua Sama pia kwa sababu yuko pia THT, kwa hiyo kuna vitu pia tumeingia naye makubaliano. Kwa hiyo kuna vingi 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 vikubwa zaidi vinakuja, kwa hiyo tunaomba Watanzania wavingoje kwa hamu tu.
Unahisi nilisema hapa mwanzo kwamba nahisi kwamba game ya waandishi wa muziki, waandishi wa nyimbo nyingi ambazo tunazijua. Niliwahi kuzungumza na Mwasiti binafsi nikamuuliza, hivi Mwasiti aliyekuandikia ngoma ya Nalivua Pendo yuko wapi? Akaniambia namba yake sijui. Okay, Alikiba pia aliandikiwa wimbo wake wa Dushelele, lakini mwandishi wake hatujawahi kumuona hivi, hatumfahamu, binafsi simfahamu. Unadhani mmefanyiwa haki so far mpaka sasa hivi?
Kwa mimi naweza nikasema labda, naweza nikasema kwa upande wa faida na hasara siwezi nikalizungumzia sana, kwa sababu mimi sina experience kubwa sana ya kuandikia wasanii wakubwa, kwa sababu hii ni mara ya kwanza nimemwandikia wimbo Nandy, nimemwandikia wimbo Maua Sama, Main Chick, vile vile Vanessa naye ana albamu yake, nime compose baadhi ya nyimbo. Kwa hiyo this is the first time nimefanya hii kitu and sina experience kubwa labda kusema niwazungumzie waandishi ambao waliopita waliofanya nyimbo za wasanii wakubwa wa zamani, labda kuna mazingira gani au changamoto gani nyingi walikutana nazo, lakini mimi huwaga I used to write my own songs. Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza, ilitokea tu kama bahati kwamba management yake Nandy ilikuja tu kama hivyo, yani ofisini pale na nini, wakasema bwana, kwa sababu mimi ofisi yangu, ofisini kwangu najulikana kama mimi na uwezo mkubwa wa kuandika and kuna nyimbo zangu nyingi nzuri walizisikia. Kwa hiyo akasema basi tunaomba umwandikie Nandy. Kipindi hicho Nandy ndo ametoa na Gusa Gusa. Kwa hiyo ikabidi ni compose, nikamwandikia ule wimbo na wimbo ukaenda, na sasa hivi unafanya vizuri. Kwa hiyo kama hivyo. Kwa hiyo sijajua kama waandishi wa zamani walikuwa wanapata changamoto gani, japo kwa kuangalia tu Kwa sababu nipo kwenye tasnia, ni kweli walikuwa hawathaminiki.
Okay, nataka unipe story za ngoma zote mbili.
Yeah.
One Day ya Nandy, Main Chick ya Maua Sama. Ilikuwaje ukawachagua kuwapa wale? Sababu huna ngoma ambayo ni hit tunayoifahamu.
Yeah.
Kwani usingefanya wewe?
Naweza nikasema labda mimi huwaga kwanza, kitu cha kwanza nyimbo zile nilivyoziandika huwaga mimi sinaga kuandika wimbo alafu then nimtafute mtu. Sikuwatafuta, ila mazingira yalivyotokea ni kwamba Nandy aliletwa, alikuja tu kwa mara ya kwanza, tukafahamiana na nini, and then tukampangia tu schedule labda siku fulani aje kufanya kazi, and then siku hiyo alivyokuja tukaanza siku hiyo hiyo nikaanza kumtengenezea, tukaanza mimi na producer tukamtengenezea beat, and siku hiyo hiyo nikaanza kumwandikia wimbo, and siku hiyo hiyo nikamrekodisha, and hata mule ukisikia kuna sauti zangu nimempigia back kwenye iye iye a I, kuna sauti za kiume chini, kwa hiyo kuna sauti zangu mule nimemfanyia back.
Zipi zipi?
And kuhusu swala la hit song, nyimbo hit song zipo nyingi na wao wenyewe wame appreciate kufanya kazi na mimi kwa sababu lazima kwanza kusikia uwezo wako. Hawezi akasema mimi huyu fulani, kwa mfano especially kwa wasanii wakubwa kama wale, hawezi akasema eti uniandikie wimbo alafu hawaoni uwezo wako kama ni mkubwa. Kwa hiyo walishaona uwezo wangu and walishaona uwezo wangu wa kuimba pia, kwamba siwezi kumpitisha mtu melody ambazo mimi mwenyewe siwezi kuimba, ataelewaje hiyo melody? Umeona? Siwezi kumtrain mtu kwa sababu mimi huwaga hadi ku vocal na train kwa sababu nimesomea hivi vitu. Kwa hiyo yeah.
Okay, nataka unipigie ulichokuwa kidogo One Day ulivyokuwa umeifanya mwanzo ya kwako sasa One Day kidogo sana.
Okay. Ungelikuwa wazi mwanzo, imani yangu kwako kikwazo, na siwezi jilaumu kwa chanzo kilichofanya nitazame upande mwingine. Najua mapenzi ya dhati nilikosa, moyoni nikateswa na vidonda. Naelewa bila wewe siwezi ishi, ila inabidi nijiforce.
Yes, yo.
Tell me one day.
One day. That's what it is, man. Huyu jamaa inabidi nimvulie miwani. Bana, umeandika ngoma. Nimeisikiliza ngoma mpya ya Nandy ambayo nimeambiwa pia kaandikiwa, Wasikudanganye. Ni moja ya ngoma kubwa, lakini ile ngoma unaisikia kwa watu ambao kama ulikuwa hujashtuka, ukisikiliza ile ngoma ya Nandy utagundua ni maneno ya kiume ambayo ilibidi mwanaume ndio aimbe, na aliandika pia ni mwanaume, kwa sababu unasikia kuna maneno ambayo anaongea kwamba Nandy kwenye ngoma yake ile kuna sehemu anasema kwamba wasikudanganye kuwa sina lolote, labda wakudanganye sina ujanja juu yako, wasikuahidi kwamba watakupa chochote, wataitoa wapi furaha yako. It's like unasikia kabisa ni maneno ambayo kwa tamaduni zetu na kila kitu mwanamke hawezi akawa akamwambia mwanaume vile kwamba wasikudanganye kwamba watakupa chochote, though wanawake huwa hawatuahidi kutupa chochote. So ni wanaume sana unauona kwenye ile ngoma. Una maneno kabisa unayasikia kwamba tutakula pamoja, univumilie. Mwanaume atakuvumiliaje? When it comes to shida huwa mwanamke ndio huwa anavumilia. So nataka nikuulize swali moja kuhusiana na hii issue. Wewe ni mwanaume, unawaandikia wanawake nyimbo za mapenzi, unawezaje kuuvaa ule wanawake ili utunge nyimbo zinazoendana na wao?
Okay. Swali zuri sana. Mimi huwaga kabla sijaanza kumfanyia mtu au kumwandikia mtu wimbo, kwanza kitu cha kwanza ni lazima kwanza kabla ya siku ya session lazima kwanza nikutane naye. And uzuri, kwa bahati nzuri au bahati mbaya, nimekutana na watu wengi niliowaandikia ni wanawake. Kwa hiyo kwa angekuwa ni mwanaume sio ngumu sana, lakini ningeangalia tu uwezo wake wa kuimba. Cha kwanza huwaga naangalia huyu mtu ana uwezo gani wa kuimba. Umeona? Alafu then nini uimbaji wake ana flavor gani yeye, umeona? Kwamba nikimwandikia wimbo wa aina hii anaweza kufit. Umeona? Alafu kitu kingine mazingira tu yeye mwenyewe, the way watu wanavyomchukulia. Umeona? Sasa nikaangalia ni kwa mfano Nandy, Main Chick and vitu ambavyo lazima kwanza nikae naye nimhoji. Kwa mfano kama Nandy nilimhoji and vile vitu aliniambia kuna vilishawahi kumtokea pia, umeona?
And nikamuuliza baadhi ya maswali na nini kwenye mahusiano yake, kuna vitu gani ambavyo alikuwa anakutana navyo, and then akawa ananieleza. Kwa hiyo nikawa napata feedback ya mahusiano yake, alafu then mimi nakuwa na create something kuliko mimi ningesema ni mtengeneze sawa wimbo, lakini ningejengea kwenye maisha yangu mimi mwanaume kama mwanaume, ningejielezea mimi mwanaume kama mwanaume, au maisha kimapenzi kwa wanaume kuliko wanawake. Kwa hiyo nikaangalia tu husika kwamba huyu ni mwanamke anaimba, je, ni vitu gani wanawake wanakutana navyo kwenye mahusiano? Nikaja kujua kwamba kuna kitu hichi 1 2 3 4 5 6 7. Nikasema ah, okay, and kwa uzuri wewe ulishapitia kwenye mahusiano and vitu kama hivyo vilishakukuta, basi waga mimi nikishapataga tu attention basi mimi huwa namaliza fresh, yeah.
Okay. Ni jamaa ambaye anazungumza naye kwenye soko la waandishi ambalo huwa alijapewa nafasi kubwa sana kwa Tanzania, lakini ndicho ambacho tunajaribu kukifanya kwa sasa hivi. Anaitwa Tommy Flavour, kaandika ngoma mbili kali sana. Main Chick ya Maua Sama ni wimbo ambao umemweka kwenye position nzuri pia Maua Sama, lakini pia kaandika wimbo wa One Day wa Nandy. That's why yuko hapa, na nitataka kujua pia kumalizia haraka backstage, ngoma gani nyingine ambazo umeziandika hatuzijui na mipango yako ni nini kwenye game sasa? Unataka kubaki kama mwandishi ama unataka kubaki kama msanii ambao utakuja kuimba siku moja?
Mimi kama nilivyosema, mimi na ujue hizi issue za kuandikia watu wasanii, mimi haikuwa kwenye ndoto yangu. Mimi ndoto yangu ni kufanya kazi zangu mwenyewe and kufanikiwa kimziki. Kwa hiyo hii imekuja tu hafla na nini na nini, unajua, and wakina dada kusema ukweli, tuseme tu ule ukweli, wanapata sana shida kwenye swala la kuandaa mziki. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisijitolee kwa kuwasaidia kwa kiasi fulani, umeona. Though sasa hivi inanipa faida kwa mfano kama hivi napata platform ya hivyo najulikana, lakini mimi nilikuwa nataka kujijengea platform ya kazi zangu mwenyewe. Kwa hiyo nina kazi nyingi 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 sana and kali kinoma noma. Kwa hiyo oh,
Tupigie moja. Kwani hujazitoa bana?
okay.
Tupigie moja.
Though bado hazija nini, lakini
Inaitwaje hiyo unaenda kupiga?
zipo nyingi I say, okay. Oh, kuna kazi inaitwa yeah, I say ziko nyingi sana, lakini kwa ufupi labda naweza nikasema, kwa sababu sijui kama naweza kuimba kwa sababu
Imba moja.
management yangu sijui kama itaweza kuniruhusu kwa sababu bado hazijatoka, and then nikianza kuziimba itakuwa ni, lakini kusema ukweli ya vitu kama hivyo, lakini kwa uzuri naweza nikasema kazi zipo nyingi, and right now kwenye mwezi huu naachia kazi yangu sasa nyingine official, though ile ya kwanza haikufanya vizuri sana kutokana na ilichelewa wakati, kwa sababu niliifanya miaka 2 nyuma and nilishoot na director Nskana mwaka mmoja nyuma.
Okay. Ah, okay. Wanaweza wakaiba nini?
Kwa hiyo tukawa tumekosea timing, lakini tukasema wacha tu release and then tuje sasa kikamilifu sasa tujidhatiti kabisa kwa ajili ya kazi hii ambayo tunataka kuitoa. Kwa hiyo kuna kazi kubwa kubwa sana inakuja. Kwa hiyo naombeni wa Tanzania support yenu and nipo kwa ajili yenu.
Okay, y'all better get ready kwa hicho ambacho amekisema hapo. Ngoma yake inakuja, Tommy Flavour, mwandishi wa ngoma mbili ya Maua Sama, Main Chick pamoja na One Day ya Nandy. Amepita hapa kwenye backstage ya Bongo Flava Top 20. Nimezungumza naye mengi sana. Nataka niangalie soko pia la waandishi, kwa sababu kwa wenzetu mbele waandishi ni watu wakubwa sana. Ni watu ambao kuna watu wanaendesha maisha yao kwa sababu ya uandishi. Umemsikia yeye anataka ndoto yake siku moja aweze kuimba. So tunaisubiri hiyo kazi bana. Labda kama kuna lolote ambalo unataka kuambia raia ambao wanakusikiliza sasa hivi, anything?
Okay. Mimi napenda sana kuwashukuru Watanzania wote. Kwanza napenda kuwashukuru kwa sababu imenionyesha taswira Watanzania jinsi gani mziki wangu jinsi gani utaweza kuwa mkubwa, kwa sababu nimeweza kuwafanyia watu and vitu vimekubalika and Watanzania wamekubali. Kwa hiyo hicho kitu ni kitu kikubwa sana.
Yeah, swali la muhimu sana na la mwisho.
Yeah.
Wasanii gani ambao ungetamani kuwaandikia sasa hivi ambao hujawaandikia?
Sasa hivi kwa sababu mimi labda niseme tu kweli, mimi katika wasanii ambao nilikuwa na akina dada ambao na wanaume mimi sina shida nao sana, lakini kwa akina dada ambao nilikuwa na wish sana kufanya nao kazi walikuwa ni Maua Sama and Vanessa Mdee. Yeah, kwa hiyo hao nimeshafanya. Kwa mfano Vanessa Mdee nimefanya naye kazi nyingi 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 sana.
Ngoma gani ya Vanessa umeandika?
Obviously bado hazijatoka kwa sababu zipo kwenye albamu yake, lakini zipo ni za ndani na nje ya nchi na maproducer tofauti tofauti and collaboration Pia zipo pamoja,
Kwa nini kina dada mzee?
kwa sababu wana wakati mgumu kwenye mziki. That's why and I know vitu gani wanapitia. Kwa hiyo nimeamua kujitolea kwa ajili yao. Siwezi nikasaidia wadada wote waimbaji wa Tanzania, lakini kwa asilimia fulani naweza nikawa nimeusogeza mziki wa Tanzania mbali kupitia uandishi.
Interview kama ilikuwa inaisha hivi, lakini huyu jamaa kuna kitu kama anakijua hivi. Kitu gani wanapitia kina dada kwenye mziki ambacho anakijua?
Mimi kwa experience yangu naweza nikasema labda kwa mfano mimi nasaidia tu, nawachukulia kama dada zangu. Lakini kuna baadhi ya labda wanaume au kuna kunyanyasika fulani hivi kupo, labda kutongozwa na nini, vitu kama hivyo wanapitia. Kwa hiyo kwa mimi nimeamua, nikasema ngoja nisaidie tu ili kufikisha mziki wetu mbali, kwa sababu mimi ninapofanya kazi yangu alafu labda ninapomfanya main chick ime hit Kenya, ime hit Uganda, Maua Sama akafanikiwa kuteka soko Kenya, Uganda, wapi East Africa kote, mziki wetu tayari ushafika mbali. And then na mimi naona kabisa kwamba kuna kitu fulani nimefanya kwenye mchango wa yani kuna mchango nimeutoa katika game ya mziki, though bado mimi mwenyewe sijaja mimi kama mimi katika ndoto zangu, lakini kwa hatua moja au nyingine nimefikisha mziki mbali. Kwa hiyo hivyo.
Okay, Tommy Flavour nimepiga naye story, ni mmoja wa waandishi ambao wameandika ngoma kali sana. Hii ni backstage ya Bongo Flava Top 20, naitwa Grayson Gideon, le producer wa Planet Bongo ya East Africa Radio, lakini pia presenter wa hii hapa ambao unaisikia kila Jumamosi kwenye East Africa Radio. Unaweza ukasikiliza pia online www.eastafricaradio.com ama ukanicheki pia kupitia Instagram kama Grayson Gideon bila kuacha nafasi, au sio? Tukutane tena siku nyingine. Thank you so much kwa kuiangalia hii, lakini thank you so much pia kwa kuisikiliza kupitia backstage hii hapa Bongo Flava Top 20. Bye bye, ciao.